Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Tumepata maoni kutoka ofisi ya Chama cha Mapinduzi ambapo katibu mkuu wa itikadi na uenezi wa chama hicho amekanusha tuhuma zilizotolewa na Nyalandu dhidi ya CCM. Nacho Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ambacho Nyalandu ametangaza nia ya kuhamia huko kimesema huo ni uamuzi bora na kuahidi wakati ukifika kitampokea.
Ni jambo la kawaida kabisa. Mtu ambaye ameondoka ana haki zote. Wameondoka wazito kwenye chama hiki na chama kimebaki kimoja. Kwa hiyo huyu si sehemu ya wazito, ni mwananchi ambaye ana haki ya kufanya hivyo. Kwanza, kwenye Chama cha Mapinduzi, kila kipindi ambacho tumekuwa tukifanya mageuzi makubwa ambayo yanatoa tafsiri pana ya kiideolojia, yanatoa kwa maana tafsiri pana ya kiitikadi, yanatoa tafsiri pana ya kifikra, yanaonyesha mwelekeo mpya na yanaweka bayana msimamo madhubuti wa chama na maelekezo ya chama kwa serikali. Watu wengi hupukutika. Kuna uhakika wako wengi, wako kadhaa ambao wanashindwa kwenda na mwendo kasi huu kwa sababu wananchi wanataka nidhamu. Sasa kabla shoka halijawekwa shinani, unakimbia mapema, unakimbia mapema.
CHADEMA ni chama cha siasa. Chama cha siasa ni watu. Kama huna watu, maanake huna chama cha siasa. Na hakuna chama cha siasa ambacho kinaweza kukataa kwamba sasa hatutaki, hatutaki, hatutaki watu. Kwa hatua sasa tunampongeza sana kwa uamuzi wake huu ambao tunaamini kwamba ni uamuzi wa kizalendo. Swala la pili ni sababu ambazo zimemfanya, amezungumza yeye mwenyewe kwamba zimemfanya atoke na amehama CCM. Kama mmemsikiza kwa makini, amezungumzia masuala kadhaa. Kwanza amezungumzia moja kwa sababu ni kwamba haridhiki na mwenendo wa kisiasa ndani ya nchi kwa hivi sasa. Kwa hatua sasa hivi tungependa kila Mtanzania atafakari, na hasa Watanzania ambao bado wako upande wa CCM, kama kuna wengine ambao wanaziona sababu zake za msingi pia, nafikiri wakati mwafaka wa kuchukua hatua kama ambao wamechukua Mheshimiwa Nyalandu leo.
Nao baadhi ya wakazi wa jimbo la Singida Kaskazini lililokuwa likiongozwa na Lazaro Nyalandu wana maoni tofauti juu ya uamuzi wa kiongozi huyo.
Alijitahidi kufanya mambo yake mazuri mbele, na mpaka sasa hivi ilikuwa tunamtegemea kwa kufanya mambo yake. Sasa ni uamuzi tu alouamua yeye kwa fikira zake alivyofikiria, lakini mimi naona tu asingejiuzulu bila kuwaona wanajamii wenzake ili kupewa mawazo. Tusaidia, akatuletea maji. Tulikuwa na maji shida sana kipindi hicho, alileta mabomba, sasa hivi tunapata maji vizuri na mengine mengi tu.
Mimi baada ya kupata hii taarifa, kwanza nilishtuka. Baada ya kushtuka nikasema yale ni maamuzi ya mtu. Kwenye siasa sio lazima ulazimishwe ufanye siasa. Yale ni maamuzi ya mtu anapotaka yeye. Na paka kuchukua jukumu la kuachia ngazi na paka kwenye chama zile wadhifa aliyokuwa nayo ni maamuzi yake.
Hilo linanishangaza kwa sababu sijajua kilichomfanya kwamba ajiuzuru. Kwa hiyo ni kitu ambacho ametusikitisha sana. Na kingine naweza kusema kwamba sijui alivyofikiri yeye, lakini angekaa na sisi wananchi ambao tumemchagua ndo ajiuzuru. Hilo alilolifanya sio sahihi.
Mimi tumepata ukiwa hatuna mbunge, swala moja hilo. La pili, hatuna habari zake kuja kujadili kwamba mimi naachia kwa ngazi hii tumuhoji.